Karibu Global TV Online, mimi naitwa Sasha A na leo katika exclusive interview tuko na Ndubago Misayo ambaye pia anajulikana kama THEA Tanzania, ambaye ni producer, scriptwriter na pia ni msanii wa Bongo Movie.
Mm.
Karibu Global.
Asante.
Tuanze na issue recent, tunaona wasanii wengi wamekuwa wakigawanyika katika makundi.
Mm. Mm.
Tuchukue mfano mzuri, juzi kulikuwa kuna event kama nne za wasanii mbalimbali siku moja, ambao ukiangalia chance ya kuwa na support kati yao ni ndogo sana.
Mm. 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 Mm.
Sasa wewe kipindi kile ambacho nyinyi mnafanya sanaa na sasa hivi kama hiyo ilikuwepo, mlikuwa mnaifanyaje?
Mm.
Na wewe kama mkongwe ungeliongeleaje swala la kwamba wasanii wengi sasa wana tabia ya kujitenga?
Yaani kujitenga, let me be very honest, kujitenga niseme toka zamani kulikuwa hivyo, lakini maybe niseme kimekuja kutuweka pamoja ni filamu. By the way, kulikuwa kuna kundi sijui Mambo Hayo, Kaole, sijui Kidedea, sijui nini, Jumba la Dhahabu. Kwa hiyo unaweza ukakuta kulikuwa kuna makundi kwamba hawa wanafanya cha kwao, hawa wanafanya cha kwao, kwa sababu huwezi kuzuiliwa kwa sababu mtu fulani anafanya kitu fulani. Kwa hiyo kila mtu ana uhuru wa kufanya kile ambacho anakitaka. By the way, kwenye kichwa cha mtu unapopanga kufanya kitu fulani, mfano hao waliogongana siku za uzinduzi wa movie zao, huwezi kujua wakati anapanga kichwani kwake mpaka ameenda kulipia, anakuja kugundua na mwenzie amefanya nini, amepanga. Kwa hiyo huwezi kuahirisha event yako na shughuli yako kwa sababu mtu fulani inategemea sasa na wewe mwenyewe umejipangaje. Kama umejipanga vizuri, ndio tunaona industry inakuwa, kwa sababu yule kule kazindua na huyu kazindua, kila mtu kapata matokeo yake. Kwa hiyo ndio tunaona kitu kinafanya nini, kinakimbia.
Ukiangalia kwa fan base wako, walikuwa wanajiuliza sana siku hizi THEA yuko wapi, hatumuoni katika filamu.
Mm. Mm. Mimi nipo tu na series ambazo nimefanya, zingine zinaonekana, zingine bado hazijaonekana. Kuanzia mwaka unaoanza nitakuwa niko vizuri sana sokoni, kwa sababu tayari na movie mbili ambazo nimefanya na kuna series ambayo tayari nimeshafanya iko kama episode 5 6, kwa hiyo bado naendelea. Kwa hiyo nitakuwa niko vizuri sana sokoni.
Angalia mwigizaji mwenzako ama pia ni mdogo wako sana, Elizabeth Michael, anaingia katika ndoa sasa hivi, anakaribia kuolewa.
Mm. Mm. Mm.
Ushauri wowote kwa yeye, hata wale ambao nao wanataka kuingia katika
By the way, ndoa waga haishauriwi. Niko very honest, ndoa waga haishauriwi, kwamba labda niseme namwombea kwa Mungu kwamba ndoa yake iwe ya amani, yenye upendo, Mungu ampe hekima, kwa sababu kwenye ndoa inahitaji hekima, inahitaji uvumilivu na vitu vingine. Lakini ukisema mshauri, unaweza kumshauri kutokana na vitu ambavyo labda unavijua kwenye mahusiano yako uliopita, lakini yeye hapiti hivyo. Kwa hiyo yeye mwenyewe tu awe na akili na kujua kwamba mimi napitaje, mume wangu anapenda nini, nini hapendi, safari yangu ya ndoa yangu inaendaje. Kwa hiyo Mungu ampe hekima ya kwenda salama katika ndoa yake.
nani Kataa Mihadarati.
Mm.
Imeandaliwa na Binti Filamu na majority kama sikosei wote ni wasanii.
Mhm. Yeah.
Sasa hamna ile plan tuseme kwamba mwanzishe chama ambacho hata watu wengine hususan vijana ambao nao wanaamua kuingia katika iko chama, kwa sababu ukiangalia vijana wengi ndio wanaharibikiwa na miongoni mwa vijana wengi ni marafiki.
Mm. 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 Mm.
Wakitokea kundi la vijana ambao nao wanataka kuingia katika iko chama kusaidia kutokomeza mihadarati, mnaweza mkaanzisha chama au na wao wana nafasi ya kujiunga na
Mm. Mm. Yeah, yani sisi tu sio kwa ajili ya mihadarati tu kama katibu alivyojibu. Sisi tuna kauli mbiu yetu ni elimika na Binti Filamu. Kwa hiyo sisi tunaenda tunaelimisha vitu tofauti tofauti. Umenielewa? Kwa hiyo kama tutaplani baadaye kuwa na chama it's okay, lakini kwa sasa hivi bado hatujaplani kuwa na chama.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona uko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana keki tena, kuna birthday.
Kama unavyomuona hapo. Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.